Mkuu wa wilaya ya Tarime mkoani Mara, Glorious Luoga, ameliagiza jeshi la polisi kuwakamata viongozi wa mila na wazazi wanaojiandaa kuwakeketa watoto wa kike katika mwaka huu 2018 kabla ya kutekeleza ukatili huo. Agizo hilo limetolewa katika kilele cha maadhimisho ya kupinga ukeketaji duniani kinachofanyika kila mwaka Februari 6, ambapo kwa wilaya ya Tarime sherehe hizo zilifanyika katika shule ya msingi Borega B iliyopo kata Mbogi wilayani Tarime, zikiandaliwa na shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF.
Mnatumia mchezo wa kusema mnaenda kupaka unga, na ndio ilivyokuwa inafanyika 2016, tunakwenda kupaka unga, lakini kupaka unga mtoto anakeketwa. Isitoshe, sio hilo tu, huwa kila mwaka ukeketaji unaendana na saro ya watoto wa kiume. Kwa hiyo imefika sehemu sasa hivi mabinti wanavishwa nguo za kiume na wanachanganywa na wale watoto wa kiume. Hawa wanaketwa hapa, watoto wa kiume wako hapa. Lakini pia niwaambie polisi wenzenu wanakwenda kukeketeana sehemu ambayo gari yako ya polisi haifiki, na ule mwezi ni mwezi ambao Tarime inakuwa na mvua.
Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF kwa mwaka 2015, zaidi ya wasichana 2400 walikeketwa wilayani Tarime, huku 768 kati yao wakitoka koo ya Wairegi. Mratibu wa CDF wilayani Tarime, Kambibi Kamgisha, amesema kutokana na wasichana hao kuendelea kukeketwa kumekuwepo na madhara lukuki yanayoandama likiwemo na kukatisha masomo na mimba za utotoni.
Ukeketaji ni kinyume na sheria kwa sheria zetu za Tanzania, ni chanzo kikubwa cha ndoa za utotoni. Mikoa ambako inafanyika ukeketaji, pia kiwango cha ndoa za utotoni ni kubwa, kwani mara mtoto anapofanyiwa ukeketaji anatambulika kuwa ni mtu mzima hata kama yuko chini ya umri wa miaka 18, hata kama ana miaka 10, hata kama ana miaka 11 anatambulika kuwa ni mtu mzima. Na anapoingia kwenye ndoa za utotoni, ndoto zake za maisha, ndoto za elimu zote zinakuwa zimefifia, zimekufa. Lakini pia anakuwa ameingia kwenye changamoto kubwa zaidi za masuala ya madhara anayoyapata kwa kuingia kwenye ndoa katika umri mdogo, kuzaa katika umri mdogo, mimba katika umri mdogo, kutunza familia katika umri mdogo, kuweza kujisimamia kiuchumi katika umri mdogo.
Akitoa ujumbe kwa niaba ya kamanda wa polisi Tarime na Rorya Henry Mwaibambe, mwenyekiti wa dawati la jinsia Tarime na Rorya mkaguzi Swaumu Ngoma amesema sheria ya makosa ya jinai ya mwaka 2009 inakataza vitendo vya unyanyasaji na ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa kike.
Kwamba ukeketaji ni kosa la jinai kama ilivyo mauaji, kama ilivyo wizi, kama ilivyo unyang'anyi, kama ilivyo kulima bangi, kama ilivyo kuvuta bangi na makosa mengine ambayo mnayafahamu. Linakatazwa kwa mujibu wa katiba ya nchi hii. Inatambua kwamba kila mtu anayo haki, mtoto anayo haki ya kuheshimiwa utu wake, mwanamke anayo haki ya kutokunyanyasika, ya kutokufanyiwa vitendo vya kikatili. Lakini pia tunayo sheria ya mtoto namba 21 mwaka 2009 inawapa kinga watoto ya kutokufanyiwa vitendo vya kikatili, lakini na vitendo vyote visivyopendeza. Lakini pia tunayo sheria ya jinai ambayo inaitwa kanuni ya adhabu, kifungu cha 169 kikubwa A kinatoa zuio kwa ukatili dhidi ya watoto, ukijumuisha na mambo pia ya ukeketaji.
Kwa mujibu wa mtandao wa kupinga ndoa za utotoni Tanzania, mkoa wa Mara unashika nafasi ya 4 kitaifa kwa kutekeleza ukeketaji wa wasichana kwa kuwa na asilimia 32, ukitanguliwa na Manyara wenye asilimia 58, Dodoma 47, Arusha 41 na Singida 31 ikiwa ya mwisho.